Mwenyezi Mungu, alhamdulillah, mechi imeisha salama na kubwa zaidi tumepata matokeo mazuri kwa upande wangu, kwa ni jambo la kumshukuru Mungu kwenye hilo. Lakini tukija kwenye mchezo wenyewe, mechi kama mlivyoiona ilikuwa ina uzito wake na ugumu wake na ushindani kubwa kutokana na mahitaji ya kila timu. Kwa hiyo utaona mechi ilikuwa ngumu toka dakika ya kwanza mpaka dakika ya 90. Lakini yote kwa yote tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwamba tumepata alama tatu katika mchezo mgumu, katika uwanja mgumu. Lakini mpira unapomalizika, mechi moja inapomalizika ni kwamba unajipanga na mechi nyingine. Mechi hii imemalizika, kwa hiyo tunajipanga na mchezo mwingine, na hii mechi ambayo imemalizika leo itakuwa ndio kioo cha kuangalia, cha kujiangalia kwamba nini cha kufanya katika mchezo unaofuata.
Sawa, kipindi cha kwanza.
Mwalimu, Ukisikia mashabiki ulipokuwa huko kwenye touchline ni kama wanatamani zaidi upewe timu moja kwa moja. Wewe take yako ni ipi kwa kuona mashabiki wanatamani wewe kupewa timu sasa?
Mimi nafikiri kwanza hatuwezi kutafuna mahindi kutapiga mluzi. Kwa hiyo tutafune kwanza mahindi, tukimaliza afu mluzi tupige. Sasa hivi tufanye hichi ambacho kiko mbele yangu ni kufanya kazi kwa mechi tulizopo. Baada ya hapo kingine kizungumzike. Kwa hiyo nawashukuru wao wanachozungumza kwa mapenzi yao na inafurahisha kwamba watu wanataka kufanya jambo hilo, lakini kwa sasa hivi mimi focus yangu iko kwa hii kazi ambayo nimepewa kwa sasa hivi, kwamba kuhakikisha kwamba tunamaliza mechi hizi zilizobaki, afu baada ya mengine Mungu ndo anajua.
Sawa, coach, tuliona baadhi ya wachezaji walivyoondoka kipindi cha kwanza hawakurudi tena kwenye mechi ikiwemo Fred Michael pamoja na Sadio Kanouté. Labda hali zao, walipata majeraha ama ilikuwa?
Nafikiri mchezo wa mpira mchezo wa wazi sana. Mmeona alichofanyiwa Kanouté katikati ya uwanja na kila mtu aliona. Kwa hiyo tuliona kwamba sio bora kuendelea kumtumia huku ana maumivu, na Fred aliumia nyonga mapema tu. Sasa tukaona hakuna sababu ya kuendelea kumtumia wakati wenzake wapo wengine. Kwa hiyo ndio yale mabadiliko yakatokea.
Mwalimu, Simba imeonekana imekuwa ikitengeneza sana nafasi na kudominate.
Naam.
Lakini hata leo tumekiona hicho kitu.
Ndio.
Dakika ya 9 wamepata goli. Wameshindwa kuongeza goli lingine na imetokea mara kadhaa kwenye mechi ambazo mlikuwa mnazishika hamtengenezi magoli mengi. Tatizo ni nini?
Hakuna tatizo. Ukumbuke hatuchezi sisi wenyewe. Wale wapinzani wetu nao pia ni timu kama timu nyingine. Kwa hiyo sio kila nafasi inayotengenezwa mtafunga, ndio tunafungana 100 kwa 100 basi. Lakini ikitokea kama hivyo tunakubali kwanza kwamba kama nyinyi mnakubali kabisa kama zile nafasi ambazo zinakoswa zinatengenezwa, hatuzinunui. Kwa hiyo ina maana swala la kutengeneza nafasi alhamdulillah liko vizuri. Nikushukuru kwenye hilo na nikwambie tu ni kwamba kila tunapotengeneza nafasi tutajitahidi kadri ya uwezo wetu kuhakikisha kwamba nafasi tunazozitengeneza tunazitumia vizuri ili mwisho yote tupate matokeo yaliyokuwa mazuri.
Mwalimu, tafsiri kuhusiana na mabadiliko ya kumtoa Chasambi na kumleta Babacar Sarr. Pengine ulikuwa na tafsiri nini katika mchezo wa katili?
Ni game plan mwalimu unapanga unafanya mabadiliko kutokana na uhalisia uliopo. Wakati muda unakwenda umebaki kama dakika 5 au 6 hivi, Ushaona tayari kuna kitu kinacho mkononi. Kwa hiyo unaangalia kwanza ulichokuwa nacho. Alafu mwisho yote uone utakuwa umevuna nini. Kwa hiyo zile ni utaratibu tu wa mwalimu kupanga kwamba nini anachokihitaji sasa hivi kutokana na situation jinsi ilivyo. Ukubwa ni kwamba tutaka tuone sasa, kwa sababu kuna kitu tunacho mkononi, basi tuweze kukizuia mpaka mpira utakapomalizika. Ndivyo tukafanya mabadiliko yale ya lazima. Ndio maana tuliingiza midfield, akaenda kuongeza ulinzi kwenye midfield na tukamtoa nani Chasambi, tukamtoa tukamweka nani, tukampandisha pale juu Yasin Mzamiru na Saido akaenda kucheza pembeni. Kwa hiyo utaona kilichobadilika pale ni kuongeza midfield ili tuweze kudominate mpira zaidi.
Na kuhusiana na Ayub Lakred, wengine walitegemea pengine kumuona katika mchezo wa leo. Mabadiliko ya kutokuwepo kwa Ayub Lakred ilikuwa ni nini?
Mabadiliko ya kawaida tu kwamba yeye amebaki Dar es Salaam na wengine tumekuja nao. Wewe leo ungemwona wapi Abeli kucheza?
Tungetegemea kumuona hata bench.
Ungemwona wapi Abeli kucheza?
Tungetegemea kumuona hata bench.
Wote wachezaji waliosajiliwa ni wachezaji wa Simba na wana nafasi ya kuchezea Simba na kila mmoja atimize wajibu wake. Leo Abeli ametimiza wajibu wake kama alivyokuwa anatimiza wajibu wake Ayubu.